Naam, karibu msikilizaji wa Tanganyika FM kupitia Tanganyika TV. Matumaini yangu makubwa kuwa uko mzima wa afya na kukaribisha kuweza kusikiliza taarifa zetu za habari. Mimi ni Omari Makelele Ozil. Katika taarifa zetu hizi za habari tuanzie na habari zisemazo kuwa Burundi na waasi wa M23 walibadilishana wafungwa. Kulingana na kituo cha BBC, Burundi ilichukua wanajeshi wao 20 waliokuwa wanazuiliwa na waasi hao wa M23 tangu mwanzoni mwa mwaka 2023, wakati pia waasi wakichukua majeshi yao ambayo ilikuwa imezuiliwa na Burundi. Taarifa tunazo zaongeza kuwa makabidhiano hayo yalifanyika tariki 25 Julai 2025 kunako mpaka wa Nemba, maeneo kati ya Rwanda na Burundi. Hata hivyo, waasi wa M23 walikaa kimya kunako operation hiyo, huku Burundi pia wakibaki kuwa kimya kulingana na suala hilo. Na katika taarifa zingine ni kwamba takribani wahamiaji 68 wamefariki dunia baada ya boti iliyokuwa imebeba takribani watu 150 kuzama katika pwani ya Yemen kufuatia hali mbaya ya hewa tariki 3 Agosti 2025 ni wiki iliyopita. Chombo hicho kilizama katika jimbo la kusini mwa Yemen la Abyan na miili 68 imepatikana huku watu 12 wakiokolewa wakati wengine 74 wakiwa bado hawajapatikana mpaka sasa. Wengi wa waasiriwa wanaaminika kuwa raia wa Ethiopia kwa mujibu wa shirika la kimataifa la uhamiaji nchini Yemen OIM ambalo limetaja tukio hilo kuwa la kuhuzunisha. Yemen inasalia kuwa njia kuu ya wahamiaji kutoka pembe ya Afrika wanaosafiri kwenda mataifa ya Ghuba ya Kiarabu kutafuta kazi, huku OIM ikikadiria kuwa mamia wamekufa au kupotea katika ajali kama hizo katika miezi ya hivi karibuni. Yemen ni nchi maarufu ambapo wahamiaji wengi waliokata tamaa wanaelekea kaskazini mwa Saudi Arabia hupita ili kwenda kutafuta fursa bora zaidi ya maisha. Rwanda na Marekani tayari wameisha saini makubaliano yaliyofanya taifa hilo la Afrika Mashariki kuchukua wahamiaji 250 waliofukuzwa na Marekani. Tayari Washington imeishatuma orodha ya watu 10 wa mwanzo kusafirishwa. Donald Trump amepanga kuwahamisha mamilioni ya wahamiaji wanaoingia au wanaoishi nchini Umarekani kwa njia haramu. Tujielekeze sasa nchini DRC, tuanzie na huko katika jimbo la Kivu ya Kusini pa Uvira. Ni kwamba unatarajia kuwasili mjini Uvira wiki hii. Tunayo ujumbe wa wataalamu wa Umoja wa Mataifa kwa ajili ya kuja kufanya uchunguzi wa visa vya mauaji, uhalifu na unyanyasaji vilivyofanyika kusini mwa jimbo hili, hasa wakati huu wa mzozo unaoendelea mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Akizungumza na Tanganyika FM kupitia Tanganyika TV, Bwana Dunia Hamisi, coordinator wa vuguvugu Machozi ya Raia, amesema kuwa wakati mzozo huu kuna vinyume vingi vilivyofanyika, hasa kuto kuheshimu haki za binadamu na watu kujichukulia sheria mkononi kama alivyoeleza.
Kuanzia le 4 mpaka le 8 Uvira tutapokea baexperts ya matière ya sécurité ya ONU, PNUD na MONUSCO. Batafika hapa kukia fanya élaboration, parce unajua kama mimi wakati ya insécurité ilikuwa mu Uvira, kulifanyika maatrocités za mingi, mauaji ya mingi ilifanyika na kulifanyika aussi ma injustice za mingi. Sasa hiyo le 4 na le 8 bale baexperts wanapaswa kuwa hapo Uvira juu ya kuangalia kisha kuanza élaborer na kutia équipe mu terrain yenye bataanza fanya uchunguzi juu ya kwanza pata baauteurs ya ile vitu vilikuwa vinafanyika surtout Uvira, Baraka, au Plateau, bale bote wakafanya ile maaction, enquête anze fanyiwa na ONU, ile madonnées pelekewe ku ONU, ndio watafika hapa hii ma le 4 mpaka le 5. Nikizani tutaenda wapokea juu ya kwanza élaborer nabo ma calendrier sisi tutatembea nabo. Ndio tunapokea kwa shangwe na vigelegele ile hatua, maana utajua kama depuis tulianza depuis mwezi wa pili mpaka saa hivi tuko tunapitia mawakati ya mauaji sana. Prison ilikuwa ziko, sheria ilikuwa tena haiko, mafasi za mingi Uvira, Baraka, Fizi, Plateau, mtu alikuwa tulikuwa tushakosa tunaanza ishi mpori. C'est pourquoi batakuya hapo kukia fanya mise en place ya kutia waki anze fanyika na mahakama anze fanya kazi. Sisi kama mashirika za kiraia tunafurahi sana na ile azimio, tunafurahi sana na ile azimio, maana italeta tena heshima kwa province yetu ya italeta heshima kwa province yetu ya Sud Kivu na ita tena respect population yote ya Uvira, Baraka na Fizi par rapport situation tulikuwa tunapitia hamo. Sisi kama mashirika za kiraia tunafurahi sana na azimio ya wale waexperts wa ONU wafike, na tunawatayarishia cahier de charge tutawapatia, parce que tuko na mafamia hapa na tutaomba aussi justice ikuwe rendue après vita, parce que on dit toujours après la guerre c'est la justice.
Mwishowe, Bwana Dunia Hamisi amesema wataalamu hao wa Umoja wa Mataifa watafanya uchunguzi kwa kazi zote bila kujali wazifa, jinsia wala dini.
C'est pourquoi tuko tunaambia bandugu yetu bazalendo na bandugu yetu ba FARDC, haiko kukuwa na silaha ndio unakuwa Mungu, haiko kukuwa na silaha ndo unaanza fanyia wa ndugu yako vitu ambavyo vifanyiki, parce que après hii yote kavuyo niko napitikana Muvira, Fizi, Baraka, kile mtu alikufa hapa, maenquêtes zitafanyiwa. Hatuwezi jua kama ni bazalendo niko nafanya vile ama ni FARDC, mais sisi tunaweza regretter tukuta après hizo maenquêtes wote ba mingi watakamatiwa kwenye bazalendo ndio biko na ufanya vile, ama ba mingi watakamatiwa kwa FARDC ndio kwa, mais mpaka saa hii hakuyakuwa baauteur benye banasema banakuia juu ya batu fulani, banakia ndio récolter, parce que utaja prison za mingi Muvira mulikuwa kama ba prisonnier. Sasa hapo kulikuwa mafuyofuyo, ba prisonnier ba mingi walitoka na kukamata mabunduki, bale sasa bale ba prisonnier wanaanza iba tena watu, wanaanza uwa watu. C'est pourquoi ile enquête batakia fanya itakuwa mu parties zote mbili, haitakuwa tu ya moya, bwana mtangazaji. Itasaidia mu ma situation zote zetu tunapitia Uvira, Fizi na Baraka, parce que itaconscientiser batu yote beko nafanya mabaya kuona kama habana tena droit ya kufanya ile mauaji, habana tena droit ya kuiba, habana tena droit ya kuvioler. Kila mtu atakuwa conscient que nikifanya mabaya leo, kesho serikali itafanya mkono wake, kesho watanitangaza. Unaona tuko na watu wenye baonisha tu mulise kama abawezi tena voyager mu pays étranger par rapport na mabaya ilifanyika. Ile ndio tuko tunalomba bazalendo yetu weko hii masiku bajikaze sana, bajiconscientiser juu tuangalie kitu tutasaidia sie bote hii nchi yetu, paske hatuwezi construire mwingine yetu mabaya, mais tunaweza construire ndio mazuri.
Huko katika mji wa Kamituga jimboni Kivu Kusini ni kwamba shirika la raia pa Kamituga limeomba kwa makampuni za Kichina kukarabati vilalo sehemu zote zinazoharibika kuanzia Bukavu hadi Kitutu ndani ya barabara namba 2 ya taifa. Hivyo ni kutokana na mashirika hayo kuwa mengi eneo hilo na kutokufanya chochote kwa raia. Katika mazungumzo na Tanganyika FM kupitia Tanganyika TV, Bwana Fazili Mulonda, mwenyekiti wa shirika la raia ndani ya tarafa la Mwenga, amesema lazima mashirika hayo ya China yakarabati eneo zinazoharibika ndani ya barabara hiyo namba 2 ya taifa. Kwa nini wao ndio wanasababisha barabara hiyo kuharibika na pia ni wao wanaoitumia muda mwingi zaidi?
Ndiyo tumechukua msimamo huo, maana tumetambua kwamba ni wao wa China ndio wanakuwa wanaofaidia wa kwanza pamoja na marafiki zao makooperative zetu za Wakongomani wanaofaidia wa kwanza barabara hii, na ni wao wao pia ndio wameharibu pia yenyewe. Kwa ajili ya hiyo tumeona ya kwamba ni vizuri, ni sherti serikali yetu kupitia mnyapara wa mtaa wa Mwenga, kupitia kiongozi wa shefria wa Mzimu watafute nafasi tukae pamoja na hao wa China, maana mnyapara alikuwa anagabula barabara hizi kwa vipande vipande, arudilie tena ile mashirika, tukutane na wenyewe, tusomeane hivi barua na kila wamoja wachangize nguvu ili kwamba vilalo hivi ambavyo wamevitumia wenyewe na kufaidia hayo, na pia wao ndio wanavyoharibu ipate suluhisho. Ndio maana tumefanya malalamiko hiyo kwa viongozi wetu kwa ngazi zote, tangu ngazi ya jamhuri mpaka ngazi ya msingi, ili kwamba suluhisho ipatikane na tuone vile vilalo hivi vinaweza kurekebishwa kwa haraka, maana saa hizi malori watu wanakuwa na magumu ya kupita na njaa imeongezeka, bei imepanda kwa ajili ya barabara kuharibika, na watu wetu wameanza kosa namna gani wafanye. Gari zinazopita kwa maji kwa deviation Kibe, wamepita kwa deviation Sugulu, wamepita kwa deviation Mitobo, na hata kilalo ya Lwambia nayo imekwisha kuonesha alama za kuharibika. Ni sherti Kazi ifanyike ili kwamba kwa siku zijazo si mbali kabisa, wakati ya majira ya mvula kutakuwa ni hatari sana. Hiyo ndio lengo yetu ya kuandikia viongozi.
Katika mji wa Baraka ni kwamba meya ya mji huo wa Baraka imetoa kitangazo cha kuomba wamiliki wa magari kuondoa gari zao ndani ya barabara ya taifa namba 5 na barabara za mitaa, na ambako hatua kali zitachukuliwa kwa watakaopuuzia. Kwenye mazungumzo nasi, Bi Emeriti Tabisha Mongelwa, meya kwa muda wa mji wa Baraka, amesema kuwa kwa sasa gari zinaonekana kiolela ndani ya barabara ya taifa namba 5, na meya huyo akiongeza kuwa gari hizo zinasababisha madhara mengi. Bi Emeriti Tabisha Mongelwa anaeleza yafuatayo.
Kuna gari ambazo watu wanatumikisha kwa kusomba majiwe. Pia kuna magari ambao watu wamenunua gari zao binafsi. Kuna gari mbalimbali. Kwa hizo gari zote ambazo kubwa kubwa nimesema hizo aina tatu, imekuwa kama vile hatukuweza kuikamatia shurti vizuri. Hizo gari zote zinabaki mu barabara kubwa ya serikali ambayo tunaita RN5, na kidogo tunaziona ziko mu avenue. Sasa kwa wakati huu ambao tunaangalia kwa hali ya usalama kuiboresha, tumeona kwamba hizo gari kubaki hapo inatia usalama kuwa mbovu, inafanya wa kutembea mapikipiki. Mfano hapo kwa JMC pikipiki haitembei vizuri hapo, unaona kunakuwa kama vile gizagiza, barabara inakuwa inafungana sana, hata ikiwa kuna hali ya usalama ambayo iko nafuatilia mtu fulani hapo, anaweza akawapotee. Pia watu wabaya wanaweza wakajiingiza pale wakakae na wanayumbisha usalama wa jiji letu. Kwa hiyo tumekamata azimio hii, zile gari zote ambazo zinaharibika haribika ziko mu maaveni, hizo gari zote ambazo za kusomba vitu zinajaa mu maaveni, kila mwenye gari anailalisha kwenye anataka.
Tumalizie na kule Malinde, sekta ya Mutambala tarafani Fizi, ni kwamba shirika la raia sekta ya Mutambala limesema kupokea kwa shingo upande matamshi ya wami wa asili kupitia audio zenye kuzunguka mitandao ya kijamii zisemazo wametoa siku 7 pekee kwa vikosi vya wazalendo kuondoa vizuizi vyote ndani ya barabara na kuacha kile watakachoamuru upande wao. Emedi Kaongo Bieneme, kiongozi wa shirika la raia sekta ya Mutambala, ameonyesha hapa machache yaliyozungumzwa kwenye audio ya wami hao wa asili Pafizi.
Kama wami, jambo la kwanza walikwenda kuzungumzia juu ya mabarrière na kuomba zile barrière zote ambazo ziko njiani zitoke, lakini wakasema wao wami watajifunza njia ambayo wataitumia, hasa wataacha kamba ambayo wao wami watakuwa wanaweka na kukongoa watu pesa, na kutakuwa majeto ambazo zitakuwa zinagabuliwa kwa watu juu mtu ajikutane akilipia fasi moja, hivyo analipia mterritoire mzima. Vraiment
Mwishowe, Emedi Kaongo Bieneme ameonyesha mtazamo wao kuhusu ujumbe huo.
sisi kwa hii message yenye walitosha, ya kwanza walisema barrière zote zitoke, ya pili walisema hawataki création ya ma groupe arme zingine, wabaki tu na hizi kundi ambazo zinajulikana ambazo zinakuwa kwa sasa. Vraiment tunaweza pongeza ile mawazo yenye wa chef de village walisema, tunafurahi kwa ile zibarrière zitoke. Tulisikia alisema ya kwamba macréation ya manouvelle groupe armé nazo zisikue, ndiyo tunaweza sapoti, lakini sisi comme société civile tunacondamne fermement position ya wami ambayo iko na malengo ya kutracasser raia. Kama mmefanya kitu na amukuhusisha wahusika, ninajua kwamba suluhisho kwa haraka haiwezi patikana kwa hiyo shida, paske tumepata maneno ya wami wao walikwenda kuona magumu ya raia, wakasema haiwezi wezekana kutokana na matatizo mbalimbali ambayo iko natokea, inabidi hizi kamba ambazo zinawekwa illégalement mu njia zitoke. Lakini cha ajabu tena wao wami wanasema ni sisi wami ambao tutaanza sasa kukongoa, yaani pale kuko conflit d'intérêt na yenye kwetu comme société civile hatuwezi patia pa, na ndio kwa maana tunakwenda kuambia wami Ambao wamekutana message ambao wametoa kwetu comme société civile, hatukubaliani kabisa kabisa kabisa, na tunaomba kwa raia yote ya secteur yetu ya Mtambala kutokutembea sawasawa na ile maamuzi ambayo wami wanakwenda kuichukua. Nous comme société civile tunalomba wa population wote wasitekelezi kabisa yale ambayo wami wanakwenda kuisema. Hiyo ni voie ya tracasserie ku population na hatuwezi kuifumbia macho.
Msikilizaji wa Tanganyika FM kupitia Tanganyika TV, ni hapo ndipo naweka nukta taarifa zetu za habari za siku ya leo. Mimi ni Omari Makelele Ozil.
Habari za muda huu mpendwa mtazamaji wa Tanganyika TV. Kwa jina naitwa Suzana Mbokile, natokea kitengo cha biashara na manunuzi hapa Tanganyika TV. Nipende kuchukua fursa hii kukukaribisha hewe mfanyabiashara kutangaza biashara yako pamoja nasi. Maana katika ulimwengu huu wa sasa, media kama Tanganyika TV ndiyo mahara pekee ambapo unaweza kukuza na kuendeleza biashara yako. Haijalishi ni biashara ipi unayofanya, ina mtaji mkubwa au mdogo. Tanganyika TV inaweza kukuweka karibu na wateja wako na kukuza manunuzi ya bidhaa zako unazouza. Hebu fikiria, hata vikundi vya maendeleo tunawezaje kuendelea bila kujitangaza? Karibu utangaze nasi, hewe mfanyabiashara, mjasiriamali, mwanamuziki, wanasiasa na wengine wote, karibuni sana sana sana. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba zetu za ofisi zilizopo hapo chini. Hata kama una matangazo, Tanganyika TV tunaweza kukutengenezea kwa sababu tuna wafanyakazi na madirekta wabobezi waliobobea katika shughuli za video production na graphic design.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.